Hello dears, assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza smoothie ya tende, yaani kinywaji laini cha tende. Hapa tuna tende, tende ziko kama hivi, kama unavyoziona ndani zinaikokwa. Tutaenda kuzimenya na kutoa hizi kokwa pamoja na hichi kidude cha juu. Na hapa tuna maziwa fresh tu, maziwa fresh kabisa. Hatutoenda kutumia yote haya, tutasagia kiasi kitakachotosheleza katika hizo tende zetu. Haya, acha sasa hapo tuanze kumenya hizo tende. Tunazimenya kutoa kokwa za ndani kama hivyo unavyoona. Utatoa hizo kokwa, utaweka kwenye chombo chingine, na tende utaweka kwenye chombo chingine kama hivyo. Utamenya, utatoa hiyo kokwa ndani. Na kama tende nyingine zina hichi kidude cha juu hichi kama unavyoona, utaanza kwanza kwa kutoa hicho, alafu utatoa kokwa ndani. Utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapomaliza zote. Mimi hapo namalizia kama unavyoona hapo, namalizia hizo mbili zilizobakia. Unaona kama hivi, zimenyeke vizuri kama hivi. Hakikisha hamna kokwa wala kidude kama hichi katika tende zako, ili baadaye isije ikaleta tabu katika kusaga. Acha sasa tuanze kusaga tende zetu kwa kutumia haya maziwa. Hapo chukua sasa hizo tende zako, mimina kwenye jagi lako la kusagia, kisha ziwekeke sawa. Halafu mimina maziwa kwanza kiasi, usimimine yote, kwanza mimina kiasi kama hivyo, halafu zichanganye changanye kwa kijiko, kisha anza kusaga hapo. Usishtuke kama ukianza kusaga inapiga kelele, hasa tende zikiwa baridi. Mimi nilizitoa kwenye friji zina ubaridi, kwa hiyo zilikuwa ngumu ngumu. Na kama una wasiwasi utafunua kama hivyo kuangalia imeshaanza kusagika. Utacheki, utaangalia kama kuna koko ambayo ulisahau ama iliingia, utaitoa, kisha utaendelea kusaga. Baada ya muda ikishaanza kusagika kama hivyo, utaendelea kusaga huku ukiongeza maziwa. Utaendelea hivyo hivyo mpaka mchanganyiko wako utakaposagika vizuri na kuwa laini kabisa, maziwa yashikane na zile tende na mchanganyiko wako uwe laini kabisa kama hivyo unavyoona. Mimi mchanganyiko wangu ni tayari hapa, umesagika vizuri, unaona uzito wake unakuwa kama hivi. Isiwe nzito sana, yani wala isiwe nyepesi sana. Smoothie inatakikana iwe size ya kati, isiwe nzito sana kama dessert, fruit dessert. Saa hii ni smoothie, yani ni kinywaji laini. Utamimina sasa hapo kwenye chombo chako cha kuandalia. Mimi nitamimina kwenye hizo glasi, Za kunywea smoothie kama hivyo unavyoona hapo. Sasa hapa kinywaji chetu ni tayari kabisa kwa kunywa, au kama unapenda kibaridi baridi zaidi utaweka kwenye friji. Ni tamu na inanukutia. Subiri nikuonyeshe uzito wake. Unaona uzito wake ni kama hivi na ni laini kabisa, kila kitu kimesagika. Unaweza ukanywa na kijiko pia kama hivyo, au ukanywa na mrija, au hata ukanywa hivi hivi. Okay, asanteni mpaka siku nyingine.